Bana, mwanadada Kajala alibana, lakini sasa hivi ameachia bana.
Ya, tumeona kwamba toka kipindi cha nyuma alikuwa anaendelea kubana, ila jana kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya special days tumeona kwamba ameendelea kuachia sasa.
Ndio. Ndio. Na tumeona the way ambavyo Kajala rasmi ameweza kuthibitisha kwamba amepokea zawadi kwa aliyekuwa mpenzi wake na wakaachana mwaka jana, si mwingine mtu mzima Harmonize.
Ya, kupitia Insta story yao wameweza kutuonesha kwamba zile zawadi ambazo tulimuona Harmonize akiwa anazifanyia shopping hapo jana, mwisho wa siku tumeweza kuziona bana akiwa anazipokea mwanadada Kajala.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sasa katika kipande hicho ambacho amekiposti mwanadada Kajala Frida pia ameweza kudondosha makopa kopa mengi, na tunajua kwamba huu ni mwendelezo wa Harmonize kuweza kumnunulia zawadi tofauti tofauti.
Ya, huu ni mwendelezo wake. Tuliona kwamba mwenyewe Harmonize aliweza kuposti akiwa shopping plaza pale.
Ndio.
Na tuliweza kuona kwamba zile zile zawadi ambazo tuliziona Harmonize akiwa anachagua zimeweza kuonekana kwenye Insta story ya Kajala.
Akiwa anachukua madude. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni mwendelezo wa kile ambacho tayari Harmonize amekianzisha cha kuendelea kumuomba mwanadada aweze kurejea kwake kimapenzi.
Sawa. Sawa, na nakumbuka pia mtazamaji wetu tulishamsogeza na taarifa kwamba kunazo zawadi takribani mbili ambazo Harmonize aliziposti siku ya nyuma kabla ya hizi za Mother's Day ambazo amempa siku ya jana ya Mother's Day.
Ndio.
Kuna zawadi takribani mbili ambazo tayari Kajala alikuwa ameshazipokea na mtazamaji wetu tulimsogeza, unakumbuka eh?
Ya, nakumbuka tukianza kwanza kuna zawadi kabla ya hizi ilikuwa ni yale magari mawili aina ya Range yale
Ndio. Sawa, Range Rover ambapo kulikuwa kuna nyeusi pamoja na nyeupe.
na nyeupe ya.
Sawa.
Lakini mbali na hiyo pia tuliona kwamba kuna zile chain ambazo Harmonize aliweza kuziposti kwenye Insta page yake.
Ya, madini ya gold yale.
Ya, lakini mwisho wa siku tulikuja kumuona nazo tena akiwa amezivaa mwanadada Kajala.
Ya. Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya dada wenye ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo.
Ya, kwa hiyo utaona kwamba kile kitu ambacho Harmonize anakilenga huenda labda anaelekea kukipata, kwa sababu vile vitu vyote ambavyo ameweza kuvifanya au ameweza kuvichukua ni kwamba vimeweza kupokelewa kwa moyo mmoja na mwanadada Kajala ameonyesha kuvifurahia, kwa sababu tumeona kabisa ameweza kuviposti na akiwa amevisindikiza na macaption ya makopakopa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni moja ya kitu kikubwa ambacho Harmonize ameweza kukifanya na kimeendelea kuwa appreciated.
Ndio. Ya. Kila mtu ameweza kuelewa kitu ambacho amekifanya. Sasa kupita katika Insta story hiyo kwenye kipande cha video ambacho amekiposti, inaonekana pia ameletewa mifuko miwili ambayo ina zawadi ambazo hajazionyesha, lakini pia kuna maua, kuna na maputo fulani hivi, huenda hivi vyote vinaashiria vinasimama kama sign of love.
Ya, hususan hata ukiangalia ya maua ni mara nyingi yanakuwaga ni maua ya kuonesha zile sign of love.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Harmonize labda ameweza kukifanya kwa ajili ya kuonesha mapenzi yake ya dhati kwa mwanadada Kajala.
Ya.
Lakini pia hata yeye kuvipokea na kuviposti, lakini amevisindikiza na caption za kopa kopa, ni moja ya kitu kinachotuonesha kwamba hata yeye inaonekana bado anamkubali Harmonize.
Ndio. Ya. Hii inazidi kutuambia kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai bana.
Kwa hiyo ya, hakuna mkate mgumu mbele ya tembo tunaweza kusema, kwa sababu Harmonize kwa sasa ni kijana ambaye anafanya poa zaidi kwenye music industry, lakini pia katika swala la mapenzi amekuwa akiendelea kuonesha hisia zake waziwazi.
Ndio. Ya, kwenye game. Ya.
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mwanamke yote angetarajia aoneshwe kama ambavyo Harmonize anaweza kufanya. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la kuigwa, lakini pia tunaendelea kumshauri mwanadada Kajala aendelee na moyo huo wa kusamehe pale ambapo alikuwa amekwazika au alikuwa amejikwaa mwenzake, lakini mwisho wa siku aweze kukaa tena pamoja na kurudisha ile kapo ambayo mashabiki wanatamani kuiona tena.
Ndio. Ndio. Nimependa pointi moja hivi ambayo umesema kwamba Harmonize anafaa vizuri kimuziki. Nilikuwa nipo napita kwenye ukurasa wake wa Instagram, unajua ameachia ngoma mpya ambayo inafahamika kama Dunia.
Dunia ya Harmonize tumeweza kuona kwa siku ya jana na hisi aliweza kuachia ngoma mpya na kipande kidogo ameweza kudondosha katika Instagram page yake akielezea ni namna gani ambavyo ngoma hiyo amekuwa akikubali.
Ndio. Ndio. Ya, nilikuwa napita kwenye YouTube nimekuta ina takriban watazamaji 700,000 mpaka this time around. Lakini pia ina comments nyingi na likes nyingi na imedondoka kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 3. Hiki ni kitu kikubwa bana.
Ya, ni kitu kikubwa kwa sababu Harmonize amekuwa ni msanii maarufu, lakini pia amekuwa akifanya kazi zake nzuri.
Ndio.
Kazi zake nzuri zimekuwa zikifuatiliwa na watu wengi kwa muda mfupi.
Ya.
Kutokana na hizo details ulizotuambia, lakini pia kwa faida ya mtazamaji anaweza kupita katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize kwa ajili ya kwenda kujiridhisha na kuona kile ambacho tunakisema kwamba ni sahihi, kwa sababu ameweza kuiweka katika masaa machache tu, lakini ameweza kukimbiza na kupata viewers na likes nyingi.
Ya. Ni kitu. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri ambacho Harmonize ameweza kukifanya na watu wamekipenda na wameendelea kumsifia zaidi kwa kusema kwamba Harmonize huenda akawa kwa sasa ni msanii wa kwanza kwa Bongo kwa sababu anafanya music ambayo ni nzuri, inaeleweka, inayopendwa.
Ndio. Anafanya unyama mwingi.
Lakini pia mashairi yake yamekuwa ni moja ya mashairi ambayo yamekuwa yakigusa jamii na vitu ambavyo vinatokea katika jamii. Kwa hiyo Harmonize tunaweza kusema ni kijana ambaye anafanya vizuri kwa sasa.
Sawa. Sawa, na lakini speaking of Harmonize, kabla hajafika kwenye hichi ambacho amekiandika, pia ni msanii ambaye anaongoza this time around hapa Tanzania kwenye mtandao wa Spotify. Ni mtu ambaye ana streams nyingi, na maana ameweza kuwaburuza kina Diamond Platnumz, Kensi, Zee, Chibudi, Chibudenga, ameweza kuwaburuza kina Zuhura Othman Sud, wengi tukimfahamu kama Zuchu, akina Mbosso, akina Raymond Mwakyusa, wengi tukimfahamu kama Rayvanny na wasanii tofauti tofauti.
Zuchu, yeah. Yeah.
Hii inatupa picha kwamba Harmonize huenda ndiye msanii ambaye anafanya poa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, eh.
Ya, kwa sasa bila kupepesa macho au bila kuongea uongo ni kwamba Harmonize anafanya vizuri saa hizi kwa Bongo.
Ndio.
Ukiangalia hata katika top 100 charts zile ambazo zimekuwa zikiwa played kwenye music platforms mbalimbali kama ambavyo umetusogeza na Spotify, kuna Boomplay, kote huko Harmonize ameweza kuongoza.
Sawa. Ndio.
Na hii yote ni kwamba anafanya kazi nzuri na anafanya vitu vizuri ambavyo mashabiki na watu kwa ujumla wamekuwa wakivikubali zaidi.
Sawa, sasa anavielewa. Bana, hicho ni kitu kikubwa. Sasa kupitia katika Instagram mtazamaji wetu, kama ambavyo tuliahidiana hapo awali kukusogeza na kile ambacho nikiandika, ameandika hivi bana: huu ndio wimbo wangu bora kuwahi kutokea kwenye maisha ya sanaa. Dunia ni kitendawili ambacho kila mwanadamu anakwepa kujiuliza. Utakapoamua kuchukua dakika 30 kila siku kajiuliza dunia ni nini, bila shaka utakuwa mtu mwema na utakuwa na haja ya majivuno. My brother Adam Juma amekuletea stori ya maisha ya mwanadamu, ni kuzaliwa, kuishi na kufa. Hakuna zaidi ya hapo. Mwanadamu ana tofauti na mmea, utachomoza, utakomaa, utanyauka, mwisho utakauka, na hivyo ndio nature ya viumbe vyote. Fuatilia stori hii ya mwanadamu huku ukizingatia hivyo hiyo kamba ya mkononi inayoashiria kwamba huyu ni mtu mmoja katika nyakati tofauti tofauti za maisha, na Mungu akakubariki kupitia hii video. Bila shaka utobaguana kwa sababu ya imani zetu kuanzia leo. Bila shaka hakuna mwenye uhakika zaidi ya mwenzie. Kikubwa tuombeane mwisho mwema dunia. The video is out now on YouTube. Akawa ametag Ice Cool. Bana, ni ujumbe mzito ambao ameuandika Harmonize. Harmonize, moja kati ya kitu ambacho kinafanya apendwe ni anaimba vitu ambavyo vinagusa jamii. Hii ina uhalisia, eh.
Yeah, hii ina uhalisia hata kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kutupostia hapo kama alivyotusogeza kwenye posti yake iliyopita.
Ndio.
Ni kwamba ameweza kuzungumzia wimbo ambao kiuhalisia ni maisha kabisa ya mwanadamu.
Ndio.
Kwamba kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kuishi na kufurahi, lakini pia kuna wakati wa kufa.
Ndio.
Ambapo ndo vitu ambavyo ameweza kuviongelea katika huo wimbo wake mpya aliotoa jana.
Ndio.
Kwa hiyo Harmonize anafanya vitu ambavyo ni uhalisia kwenye jamii, lakini pia tumeona watu wengi wakiwa wanapenda zaidi kwa sababu anafanya music ambayo ni kitu ambayo inatokea kwenye jamii. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Harmonize ni msanii kwa sasa ambaye anaongoza kwa kufanya vizuri hasa katika uandishi.
Yeah. Sawa. Bana, tunazo story nyingi tutamletea mtazamaji wetu kwenye next video, eh.
Ya, tutakusogezea baadhi ya story nyingine nyingi ambazo zimeendelea kubamba kwenye video inayofuata. Usikae mbali na sisi, endelea kushare, kucomment na kusubscribe.
Ndio.
Ya, ni hivyo.
Naitwa Elvis.
Naitwa Bello.
Tunasaini.